Mashirika ya kutoa huduma za dharura nchini Urusi yamegundua bomu la vishada ambalo lilikuwa bado halijalipuka katika maji yaliyo karibu na eneo la Sevastopol kufuatia shambulizi baya la makombora ya Ukraine katika ufukwe wa bahari mwishoni mwa juma lililokwisha kupita, ambapo kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema ya kuwa jeshi la Ukraine lilirusha makombora takribani matano kutoka Marekani aina ya ATACMS katika mji wa Sevastopol huko Crimea siku ya Jumapili, ambapo mifumo ya ulinzi wa hewa ya Urusi iliharibu takribani manne ya projectiles katikati ya hewa, lakini la tano liliharibiwa kupuzwa mbali na kozi na kulipukia katika mkusanyiko wake juu ya pwani iliyojaa, ambapo mgomo huo ulipelekea watu takribani wanne kupoteza maisha na wakiwemo watoto wawili na kujeruhi wengine zaidi ya 150. Polisi na timu maalum za Wizara ya Dharura ya Urusi na idara zingine ziliendelea kufanya kazi katika eneo hilo, ambapo wataalamu wa huduma za dharura walichunguza pwani na eneo la ufukweni katika mji wa Uchikwevinka karibu na Sevastopol, ambapo kombora hilo lililipuka, na kwa sasa au kwa muda huo pia walikuwa wanaendelea zaidi kufanya ukaguzi katika bahari. Picha zilizotolewa na Wizara ya Dharura ya Urusi siku ya Jumatano, yani siku iliyokwisha kupita, zinaonyesha mpiga mbizi akiwa amegundua kombora ambalo halikuwa limelipuka katika sehemu nyingine ya video, ambapo mpiga mbizi alikabidhi pande moja ya yale yaliyokusudiwa kuwa ni shambulizi kubwa sana lipatikanalo baharini kwa mtaalamu wa huduma za dharura. Utafiti wa kupiga mbizi wa eneo la maji ya pwani unafanyika hapo sasa, ambapo pia eneo la utafutaji limethibitishwa ambapo ni takriban mita 50. Mkuu wa idara ya chini ya maji ya Demining ya Wizara ya Dharura ya Urusi, Viktor Irenko, alisema hivyo siku ya Jumatano. Vitengo vya kupiga mbizi kufikia muda kutoka kwa ripoti hii vilieleza kuwa vitengo hivyo vilikuwa vimechunguza zaidi ya hekta 2 za baharini na hekta nyingine 4.5 bado zinahitaji kuchunguzwa kwa mujibu wa ripoti ya wizara hiyo. Urusi imetaja shambulio hilo la makombora kama kitendo cha ugaidi na kusema ya kuwa Marekani na nchi ya Ukraine zina wajibu sawa kwa vifo ambavyo vimetokea kutoka na shambulio hilo la makombora kutoka nchi ya Ukraine huko eneo la Sevastopol nchini Urusi. Taarifa zaidi endelea kuitembelea JMTV kila siku na kila wakati, lakini pia asante sana kama tayari umekwisha kusubscribe, na kama bado basi nakusihi ufanye hivyo sasa, ubonyeze neno subscribe, pia ripoti zote ambazo kila siku JMTV na kufahamisha basi uweze kuzipata kwa muda mwafaka kabisa, na pia uweze kuwa mwanafamilia wa JMTV ili pia pindi tu ambapo JMTV inakuwa imekuwekea taarifa yoyote ile uweze kuipata kwa muda mwafaka kabisa. Asante sana. Hii ni JMTV.